Binti hapa ameletwa leo na ndugu yake akiwa anashikiliwa na alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Ndiyo mtume, tangu asubuhi ya leo alikuwa kabisa hawezi kuchukua hata hii hatua.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi binti anatembea bila hata kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi. Amekuwa akiumwa kwa muda gani?
Ndugu yake yuko hapa anasema tangu asubuhi alikuwa hawezi kutembea hivi kabisa.
Kabisa. Amekuja amemshikilia.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Sasa binti anatembea bila hata kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Njoo hapa binti. Njoo hapa. Kila mahali kuna uponyaji.
Everywhere there is healing.
Kila mahali kuna miujiza. Yesu amekuponya.
Jesus has already healed you.
Yesu amekuponya.
Jesus has already healed you.
Yesu tembea, wewe uliye na magongo inua magongo yako. Njoo.
If you had crutch, lift up your crutches.
Uliyekuwa umelala kwenye godoro simama, njoo.
Stand.
Kokote ulikokuwa na uvimbe cheki. Ulikuwa na tatizo cheki. Umepona. Popote ulipo, watu wa media yako kila mahali.
Apostle, muujiza mwingine.
Inua mkono wako juu, Yesu amekuponya. Nini imetokea?
Lift up your hand. Jesus has already healed you.
Mama hapa kwa mwezi mzima naye alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi mama amenyanyua magongo na anatembea sasa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, good claps.
Njoo hapa juu. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Yeyote unayeamini.
Whoever believe.
Yeyote uliye hapa amini tu.
Whoever is here, just believe.
Yesu amekuponya.
Jesus has already healed you.
Yesu amekuponya.
Jesus has already healed you.
Nini imetokea?
Apostle, muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu alikuwa hawezi kutembea kabisa na hali hii ilimkuta shuleni.
Ndiyo.
Miguu ilivimba pamoja na mapaja kwa wiki nzima hadi akarudishwa nyumbani.
Ndiyo.
Leo amekuja hapa, miguu ilikuwa imevimba, lakini mara tu baada ya maombi mtume miguu imeachia na anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Njoo binti, pigia Yesu makofi. Binti anakimbia. Alikuwa hawezi. Nani amekuja naye huyu?
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nani amekuja naye?
Dada yake huyu hapa.
Njoo hapa. Dada yake. Umekuja naye wewe? Umekuja naye?
Mimi ndio.
Alikuwa hawezi kutembea. Alifanya nini shuleni?
Alimpata mapepo.
Akawa
Akawa amevimba kuanzia mapaja mpaka miguu.
umekujaje naye hapa?
Hapa ni alikuja juzi, ndio jana katika maombi kuanzia ibada ile ya pili, tulikuwa tumeingia kwenye ibada, ndio akaanza kufunguliwa mapepo, akawa anamwangusha mpaka anazimia.
Ha? Sasa hivi
Sasa hivi amepona, anatembea.
leo umekujaje naye? Leo ulikuja umemshikiliaje?
Nilikuja nimemshikilia hivi.
Jana ulikujaje naye?
Jana niliomba, nilikuwa kwenye maombi tu nyumbani, tulikuwa tunaangalia
Na kwenye maombi nyumbani, mlikuwa mnashindwa, alikuwa anashindwa hata kutembea.
Alikuwa anazimia tangu asubuhi.
Baada ya maombi umemshikilia hiyo, umekuja hapa. Nini kimetokea sasa hizi?
Amepona.
Fanya hivi binti. Pigia Yesu makofi mazuri. Hutateseka tena. Jesus name. Huyo nini kimetokea pale?
Muujiza mwingine hapa mtume.
Nini kimetokea?
Huyu dada kwa miaka miwili alikuwa na uvimbe chini ya ziwa.
Chini ya ziwa.
Ndiyo mtume, na alikuwa anapata maumivu makali sana. Na leo amekuja anaumwa.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa hivi analia kwa furaha, Mungu amemponya.
Analia.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea dada?
Anasema
Nini kimetokea?
uvimbe umepotea kabisa mtume, nashukuru sana.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa chini ya ziwa.
Tafuta.
Hakuna kabisa mtume.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, huyo binti hapo juu ana mwezi mzima alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima wametokea hospitali Mloganzila.
Aha.
Jana wamefika naye hapa akapata nguvu kidogo, na leo wamekuja wamemshikilia huku na huku.
Mama alikuwa hawezi kutembea, alipata shida gani?
Yaani asubuhi tulivyoamka kwenda kumwangalia chumbani kwake nikamkuta amepoteza fahamu na mapovu yanamtoka mdomoni.
Hawezi kutembea mwezi mzima.
Ndio.
Sasa nini kimetokea? Baada ya maombi
Jana tulimleta hapa baada ya maombi yale ulivyosema wanyanyuke, yani akanyanyuka japo alikuwa anayumba yumba.
akanyanyuka. Leo
Na leo tukambeba tukamleta tena sasa hivi anatembea.
mmekuja mmembeba.
Yeah, tulimshikilia huku na huku.
Umepona kuanzia sasa. Jesus name. Uko huru. Niangalia hapo. Fanya hivi. Kwa nguvu, kwa nguvu. Fanya. Yes. Hallelujah. Uko huru. Mama, huyu ni binti yako.
Ndio binti yangu watatu.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kila waliokuwa wanachezea haki ya binti huyu wamehukumiwa. Nenda kakae pale. Yesu ni mwisho wa sheria. Pale sheria isipokuhesabia haki, Yesu anakuhesabia haki. Pale sheria inapokuhukumu, Yesu anasema huna dhambi, umesamehewa.
When the Lord condemn you, Jesus said you have no sin, you are forgiven.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama umepona. Jesus name.
Apostle, baba hapo aliyovaa suti kwa miaka 5 alikuwa hawezi kutembea.
Umepona. Miaka 5.
Ndiyo, na miaka 5 alikuwa pia hawezi hata kuongea.
Ndio.
Amekuja na mama hapa, anasema baada ya maombi anashangaa mume wake ameanza kutembea na kuongea.
Njoo mama, njoo na wewe, njoo na mtangazaji hapa. Pigeni Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, good claps.
Tafadhali wahudumu wanaosimamia watu pale, kuwe na watu hapo. Mama, huyu ni mmeo. Umekujaje naye?
Tumekuja na usafiri kutoka Morogoro.
Alikuwa hawezi kutembea hivi.
Alikuwa hawezi kutembea, yani akitembea anapepesuka mpaka umshikilie.
Mpaka umshikilie. Na kuongea alikuwa hawezi.
Na kuongea sauti Miaka 5.
Miaka mingapi? Kuongea alikuwa hawezi kuongea.
Hawezi kuongea, yani kuongea sauti haitoki.
Nini kimetokea leo?
Sasa hivi ukiongea naye mnaweza mkakaa mkaongea.
Pigia Yesu makofi. Baada ya maombi umesikia anaongea, anatembea.
Clap for Jesus.
Anatoa sauti.
Umepona. Simama. Mama umefurahi? Niangalie hapa baba. Fanya hivi. Fanya, fanya. Tembea. Niangalie. Hallelujah. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Umepona kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe kiti pale. Mama, pokea baraka, nenda mkafanikiwe.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa mwaka mzima alikuwa anasumbuliwa na uvimbe ukubwa kama ngumi. Lakini mara baada ya maombi anashika ile sehemu yenye uvimbe, uvimbe umetoweka kabisa.
Tafuta mama.
Haupo mtume.
Uvimbe?
Ndio.
Umeenda wapi?
Umetoweka.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Nyosha mkono juu. Sema nimebarikiwa.
Say, I'm blessed.
Nimepona mimi.
I'm healed.
Sitateseka tena.
I won't be afflicted anymore.
Jina la Yesu umepona.
In the name of Jesus, you are healed.
Hautateseka tena.
You won't suffer anymore.
Nenda umepona.
Go, you are healed.
Nani mponyaji? Nani Mwokozi?
Right now is our time to